Nimekuwa na kasumba ya kukosa sana tuzo, kwa hiyo hii nafikiri mashabiki zangu watakuwa wamefurahi zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Tuendelee kusapotiana Tanzania, Kenya, East Africa, Africa, sisi wote ni wamoja. Ndio maana leo tuko hapa, tuna imani siku nyingine pia mtakuja Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mungu awabariki sana, na hii ni zawadi kwa mashabiki zangu wote ambao siku zote walikuwa wanatamani kuona nikipata tuzo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na nawashukuru sana.
Mbosso, wewe kuna haraka sasa hapo. Hapo sasa ndio wenyewe sasa. Hapo ndio kwenyewe sasa. Umesema kasumba umekuwa nayo ya kukosa tuzo. Leo hii umepata tatu, wajisikia vipi?
Namshukuru Mungu, mashabiki wamepiga kura. Nijitahidi kupush watu wa vote kwa sababu tusiwe tunalalamika tu sipati tuzo, kumbe hamnipigiaje kura.
Ah, kweli kweli.
Kwa hiyo nilijitahidi kupush watu wa vote, wamevote. Nashukuru Mungu leo nimepata.
So sisi mafans wako tutarajie nini mwaka huu?
Nimekuja Kenya, Mwenyezi Mungu kajalia. Jana nilikuwa na Brother Tuva. Tuna deal nyingi sana, madili yamekuwa mengi sana. Jana pia tumesaini madili na kakangu Tuva, tumefanya makubaliano ya madili. Sasa hivi nikitoka hapa kuna video shooting naenda kufanya. Kwa kuna mambo mengi yanakuja. Kwa tuombeane dua, na kitu kizuri zaidi nina na wasanii baadhi ya Wakenya jana.
Mhm.
Kwa kuna kazi na deals nyingi sana Mungu kajalia zimefunguka ambazo tumeconfirm jana, na nyingine nikitoka hapa naenda kukamilisha.
Mhm. Aha.
Pia kuna video shooting na shoot leo usiku.
Mhm.
Kwa nimekuja kipindi ambacho kuna baraka nyingi sana Kenya.
Aha.
Yeah.
Video shoot ni collab ama ni single?
Yeah. Ni collab.
Oh wow. Unaweza tuambia ni nani ama tuache ni surprise?
Hapana, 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 siwezi waambia.
Aha.
Yeah.
Labda health wise unaendeleaje? Kuna muda hujakuwa ukifeel vizuri.
Yeah.
Unaendelea vipi?
Namshukuru Mungu, afya yangu imegangamara sasa. Niko vizuri, ndio maana nimeweza pia kusafiri kuja hapa. Kwa nashukuru sana.
Mhm.
Yeah.
Kikubwa ambacho kinakufurahisha na Kenya, kwa sababu umesema Kenya ni nyumbani, ni nini?
Nikiwa Nairobi, hali ya hewa ya Nairobi baridi kidogo.
Aha. Mhm.
Mabibi ya Kenya ya sina, bado sijapata.
Una wangapi?
Yeah.
Hujapata unayempenda?
Bado sijapata.
Hey, jamani Mbosso unatuangusha.
Wapo wengi siwapati.
Aha.
Nafikiri labda leo nitapata.
Aha, utapata.
Sawa.
And labda saizi kimuziki unafanya vizuri sana.
Nashukuru sana. Ndio.
Ukiangalia mwanzo ukianza na sasa hivi, ni kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusu ambapo mahali Mungu amekutoa na mahali umefika?
Kama ulivyosema, natakiwa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilipotoka na hapa nilipo si haba.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Milango mingi imefunguka, safari nyingi, riski nyingi, madaraja mengi tumeyapita.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa na kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Alhamdulillah, kwa na kila sababu ya kumshukuru.
Mhm. Aha, wakati ulipoondoka Wasafi kulikuwa kunasema kwa maybe unataka kufungua record label yako.
Ndio.
Ya, labda una mpango ya kukua na record label yako ya Mbosso?
Hapana, mimi tangu namalizana na mikataba yangu sikiwezi sema nataka niwe na lebo.
Mhm. Aha. Mhm.
Mimi nitafanya muziki wangu.
Mhm.
Siwezi kusema nitakuwa na msanii, yani bado sijakuwa na huo muda yani sijapata hiyo nguvu pia kusimamia wasanii.
Mhm. Mhm.
Natamani kusupport, lakini sitaki kuwa muongo, sitaki nimchukue mtu nikamtesa.
Mhm. Mhm.
Sitaki nimchukue mtu nikamdanganya, ikiwa mimi mwenyewe bado na safari ndefu ya kwenda.
Mhm. Mhm.
So na vitu vingi sana vya kufanya.
Mhm.
Kwa nikishaviweka sawa, kama itapata bahati kuna watu watahitaji support, nitasupport, lakini nikisema mimi nakuwa na msanii wa kumsimamia nisiwe muongo, bado sijaplan kuwa na msanii wa kumsimamia.
Mhm. Mhm. Haya, labda tukimalizia uzungumze na mafans wako huko Kenya, na kuna wale ambao pia watatamani kukutana na wewe.
Sahihi.
Do you have a meet and greet? 'Cause leo umekuja kwa sababu ya award hapa.
Ndio.
Labda meet and greet na mafans wako wa Kenya.
Nisiwe muongo, nimekuja ratiba yangu kidogo imebana sana, nilikuwa na vikao jana, leo pia paka nakuja huku, hata wenyewe mmeona nimechelewa kidogo kwa sababu nilikuwa location na hapa narudi tena location.
Aha. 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 Yeah. Mhm.
Kwa hiyo kuna ratiba zingi, lakini nitarudi tarehe 20 kwa sababu ya ratiba zingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nadhani hapo nitasema wapi naweza nikawepo.
Aha. Asante sana Mbosso.
Nashukuru sana.
Karibu.
Yetu, asante. Wapi makofi ya Ojizo? Are you ready for triple award, the best songwriter Africa, the best vocalist Africa, the best alternative fusion Africa 2025 Africa? Make some noise for Mbosso!
Jamal Rosafi, mtu ukiwa roho safi unapeana tu awards. Pigia roho safi makofi. That guy is a wonderful guy, by the way. I'll tell you the story later. Jamal, karibia. Now I'll start with the first one. Kama umeshika hiyo ndo napeana. The best songwriter Africa 2025 presented by who? Kila mtu songwriter presented by Jamal Rosafi to Mbosso. Makofi safi. All right, thank you. Shikilia. The next one presented the best vocalist Africa, presented by Aziza Hashim. Makofi tafadhali to Mbosso. Asante sana. Asante, mziki safi kweli kabisa. Hapa Kiswahili na naelekezwa venye inafaa. Ya mwisho, mabinti, watu wazuri, tumpe zawadi huyu ndugu Mbosso, the best alternative fusion 2025, presented by the CEO, Mr. Brian Piga makofi. All right. Now, Mbosso, sasa uko na mikono miwili, utashika aje tatu? Mama Mungu atakusaidia mkono kwa roho kusaidia. Ah, jamaa mpata mapacha watatu bana. Kaka. Hapo ndo kwetu sasa. Hapo ndo jimbo. Asante sana. Mbosso, ukimaliza unajua hapa kwangu sasa. Mimi na wewe sasa. Mimi na wewe kaka. Mimi na wewe kaka. Eh. Kuna wenye tuna
Nawashukuru sana wote ambao wamenipigia kura. Mungu awabariki sana. Nimekuwa na kasumba ya kukosa sana tuzo, kwa hiyo hii nafikiri mashabiki zangu watakuwa wamefurahi zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo nawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Tuendelee kusapotiana Tanzania, Kenya, East Africa, Africa, sisi wote ni wamoja. Ndio maana leo tuko hapa, tuna imani siku nyingine pia mtakuja Tanzania. Kwa hiyo nawashukuru sana, Mungu awabariki sana, na hii ni zawadi kwa mashabiki zangu wote ambao siku zote walikuwa wanatamani kuona nikipata tuzo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na nawashukuru sana.
Mbosso. Kuna haraka sasa hapo. Hapo sasa ndo wenyewe sasa. Hapo ndo kwenyewe sasa. Umesema kasumba umekuwa nayo ya kukosa tuzo. Leo hii umepata tatu, wajisikia vipi?
Namshukuru Mungu, mashabiki wamepiga kura. Nilijitahidi kupush watu wa vote kwa sababu tusiwe tunalalamika tu sipati tuzo, kumbe hamnipigiaje kura.
Ah, kweli kweli.
Kwa hiyo nilijitahidi kupush watu wa vote, wamevote. Nashukuru Mungu leo nimepata.
So sisi mafanzi wako tutarajie nini mwaka huu?
Nimekuja Kenya, Mwenyezi Mungu kajalia. Jana nilikuwa na Brother Tuva. Tuna dili nyingi sana, madili yamekuwa mengi sana. Jana pia tumesaini madili na kakangu Tuva, tumefanya makubaliano ya madili. Sasa hivi nikitoka hapa kuna video shooting naenda kufanya. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanakuja. Kwa hiyo tuombeane dua, na kitu kizuri zaidi na